Mke wa Ali Kiba amekutwa na jambo gani tena, ama amepatwa na nini, ama pengine haya ni baadhi ya mambo yalikuwa yamejificha huko hatukuwa tukiyajua? Maana unaelewa kabisa kwamba katika maisha ya mtu si lazima uweze kujua vitu vyote kwa wakati mmoja. Kuna vingine kadri siku zinavyozidi kwenda vinaanza kufurumuka tu vyenyewe huko vilipo, hata kabla ya wewe kuuliza ama kufanya nini. Mtoto anajikuta anaposti, mtu anajikuta tu anazungumza, anasema ah, kumbe hata hili jambo pia lilichangia, ama kumbe hili jambo pia lilikuwepo, mbona hatukuwa tukijua. Namzungumzia mke wa Ali Kiba ambaye kwa sasa ni ex-wife. Kama ni kweli kile ambacho Amina alikiposti kilikuwa kinamaanisha, kwa sababu ni wiki chache zimepita tangu Amina aweze kututhibitishia kwamba ameondoka rasmi kwenye maisha ya Ali Kiba ama ameachana na Ali Kiba. Kwa habari ya taraka hatujajua zimefikia wapi, lakini ni inaeleweka hivyo kwa sababu Bi Amina aliweza kuposti Insta story yake akiandika free, yani kama kuna kitu fulani aliweza kukiposti, ni kama ndege amepeperushwa hivi kutoka kwenye kiota chake, unafahamu. Afu akaandika maneno fulani hivi ni kama yuko huru kwa sasa. Watu wakasema la, kumbe ulikuwa unatafuta kwa hamu kweli kweli uweze kupata uhuru, na kumbe uliweza kumsamehe tu, si kwa kumsamehe kwa hiari yako, sema tu kuna namna maneno ya watu wengi sana, unafahamu, wengi sana especially wabongo walikuwa wanaenda hadi kwenye page ya Amina na kumwambia msamehe ndugu yetu, msamehe rafiki yetu, hatorudia tena. Kwa ni kama asilimia kubwa ya msamaha wa huyu Ali Kiba ulitokana na nguvu ama pressure kubwa ya mashabiki zake kumplease Amina. Kwa pengine kwake alikuwa pengine amempa tu second chance ama last chance, ukiendelea kuzingua ama ndugu zako ama kina nani wakaanza kuniletea za kuleta, mimi naondoka zangu. Kwa akaamua kufanya kweli. Na kuna siku pia Ali Kiba aliweza kushare ujumbe fulani hivi kupitia kwenye nini inaitwa Snapchat. Aliweza kushare picha yake akisindikiza na ule wimbo wake wa Infidel. Ni wimbo ambao unahusiana ni kama na ni mtu na mpenzi wake, yani kwamba anamwambia bibi wake bora tu uende na mambo mengine kama hayo, bora nikuache uende na mimi niende, tusiishi kizungu na hivyo. Kwa ni kama amemruhusu mazima kabisa, nenda mama we, nenda, nenda, nenda na mimi niende, kwa nimekuruhusu. Kwa hiyo kuanzia hapo wengi wakajua pengine ni kweli na hakuna kilichobakia kati ya Amina na Ali Kiba kwa sasa. Kwa tunapomzungumzia Amina inabidi tusiseme mke wa Ali Kiba, bali tuseme ex ama aliyewahi kwa mke wa Ali Kiba, japokuwa wao wenyewe ama Ali Kiba hajatuthibitishia dhahiri kwamba ni kweli, lakini kutokana na vitu ambavyo tunaviona kupitia kwenye peji yake Bi Amina ameweza kushare huu ujumbe hapa ambao aliuandika ama ameuandika Zamaradi, sema wewe yeye ameuchukua kama ameuriposti. Ni ujumbe ambao una maneno konki, ukiutazama umeshiba na maneno yake yanapenya kabisa. Na huu ujumbe umebeba maneno kama kuna jambo fulani ambalo Amina ameshawahi kufanyiwa. Sasa hatuelewi ni ndugu zake ama ni ndugu wa mume. Pengine moja ya sababu ambayo ilichangia Amina kuachana na Ali Kiba pengine ni maneno maneno kutoka kwenye familia ya Ali Kiba. Unafahamu hata sababu ya Amina pia kutokupenda kuishi kule Tabata ama nyumbani kwa Ali Kiba, ilisadikika kwamba yani kuna maisha fulani wanaishi extended family. Yani wewe umeoa alafu bado mke unampeleka nyumbani anapoishi mama yako mzazi, ndugu zako, yani familia nzima iko hapo, kuna watoto wa ndugu zako. Yani tuseme yani familia mama, baba, mama, watoto zake, wajukuu wote wapo hapo, alafu na wewe Ali Kiba unaenda kuoa unapeleka mke hapo. Yani kiasi cha kwamba hata Amina alikuwa anaogopa hata kwenda bafuni, pengine na taulo nitapishana na mama mkwe, nitapishana na shemeji, ikawa shida. Kwa hiyo ikambidi tu awe anaishi kule Mombasa, Kenya. Licha ya kwamba tulijuzwa kuna kipindi hapa taarifa tulizipata kwamba Amina anaishi kule kwa sababu ni mwajiriwa kule. Lakini kuajiriwa mtu kama umeolewa huko, si unaweza ukafanya chochote kile, unaelewa? Kwa kuna mazingira fulani alikuwa hayataki. Sasa pengine si kwa habari tu ya kuishi na familia, lakini pia kuna kuepusha vingi sana unapoishi mbali na hao watu. Ndio maana wengine huwa wanataka embo tuishi pengine tu tutakuja kuwatembelea, lakini iwe ni maisha unaamka unakutana nao unafanya nini, yani hata kama ufanye jema lipi, kuna namna tu ambayo ndugu wa mume jamani, tunakwambiaga ndugu wa mume jamani, ndugu wa mume hawasemagi ndugu wa mke.
Mara nyingi sana kuwaga ndugu wa mume, sijajuaga ni kwa nini. Kwa pengine kulikuwa na shida hata kwa upande wa ndugu wa mume wake ambao ni pia wamechangia hawa watu kumuondoa Amina ama Amina kuondoka, kwa sababu mtu ambaye unafahamu Amina si muongeaji. Mtu anavyokuwa mpole kwa vyote vile kuna mambo ambayo yeye hawezi kuyastahimili, sababu wao wanataka mimi nijibizane nao afu mimi siwezi, nafanyaje sasa? Yeye ameandika ujumbe huu ambao uliandikwa na Zamaradi Mketema, ameuposti kwake huyu mke aliyewahi kuwa mke wa Ali Kiba. Akaandika hivi: wamepanga mengi mabaya juu yako, uharibikiwe, udhalilike, ushuke, uaibike, usiwe mtu mbele za watu, ukomoke na mengi mengine ya siri na dhahiri. Lakini Mungu amesema hapana, wewe ni mja wangu na kujua na nitakukumbatia. Mshukuru leo na kila siku kwa kuendelea kukuhurumia na kukupa stara, heshima, ukuu, daraja, na bado akaendelea kukupandisha viwango hata pale ambapo wengine wanatumia nguvu ushuke kwa maneno na vitendo. Mungu ni mwema na mkuu. Kwa ameandika hivi yeye kama yeye. Yani ujumbe umeandikwa hivi ila yeye ameuposti kwamba wamepanga mengi mabaya juu yako, uharibikiwe, udhalilike, ushuke, uaibike, usiwe mtu mbele za watu, ukomoke na mengi ya siri na dhahiri. Yani kwamba yanayoonekana na yasiyoonekana. Lakini Mungu amesema hapana, wewe ni mja wangu. Kwa ni kama anashuhudia kwamba kuna vingi ambavyo alikuwa anavishuhudia, mabaya mengi ya kumdhalilisha, ya kumshusha, pengine vita vya familia juu yake na ishu nyingine kama hizo, lakini Mungu ameamua kukukumbatia, kuonyesha ukuu, na kukupandisha, yani nikuseme na kukupa hata iko kibali na kukuonyesha mlango wa kutokea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye anamshukuru Mungu kwamba japokuwa wametumia nguvu zao, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupandisha viwango hata pale ambapo wengine wanatumia nguvu ushuke kwa maneno, vitendo, lakini Mungu ni mwema. Kwa pengine kuna maneno, kuna vitendo ambavyo amefanyiwa, kuna maneno mengi sana ambayo ameyapitia juu ya hiyo familia, lakini siku zote Mungu hawezi kumtupa mja wake, lazima tu atakupa njia ya kutokea. Kwa unaweza tukamlaumu Amina naye si mvumilivu, ama pengine kwani alikuwa hajui kama Ali Kiba ni mtu aina gani. Unajua si vyote ambavyo unaweza ukavifahamu katika kipindi cha mahusiano. Ukiolewa, ukikaa humo ndani alafu ukizingatia tayari mtu alikuwa anaishi na familia nzima pale, kuna vitu ambavyo utaendelea kuvijua. Sasa kama si mtu ambaye unapenda ugomvi, kamwe hauwezi ukayaishi maisha yako hata kama ni mvumilivu kiasi gani. Bi Amina bila shaka ameweza kuyavumilia mengi. Yes, like kama angekuwa mtu wa sharishari basi tungeweza kuona hata huko kwenye mitandao. Lakini ni mpole, kujaribu kufuatilia posti zake, kujaribu kumfuatilia lifestyle yake, si mtu wa mitandao, si mtu wa kusema sema, si mtu wa nini, always yani yuko na stara, yupo mkimya, na mambo mengine kama hayo. Kwa ni kama anatujuza hapa kuna maisha fulani hivi mengine ambayo yani walikuwa wanajaribu kumkomoa. Kuna visa vingi sana alikuwa anakutana navyo katika maisha yake ya ndoa pengine. Bana, walikuwa wanatumia nguvu za kumshusha kwa maneno, vitendo, pengine kuna maneno mabaya mabaya ama masingizio nini, makwazo alikuwa anayapata, kwa hiyo akaamua kuondoka tu. Sasa je, ndicho alichokimaanisha hapa Bi Amina ama anajaribu kutuambia nini kutokana na huu ujumbe wake? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.